Hujambo na karibu kwa tahariri ya hii leo. Jina langu ni Isaac Leonard na pole sana kwa sababu sijakuwa hewani kwa muda wa siku kama 10 hivi na sijaweza kuleta tahariri, ni kwa sababu ya hali ya kiafya, lakini nimerejea tena. Na hii leo tunaangazia habari ya Justin Muturi, ikiwa kwamba kuna shinikizo cha kwamba huenda akaweza kuachishwa kazi na mtu ama wakasawazisha kwa kuweza kumchagua mmoja kutoka kaunti za mlima, na nitasimulia kwa upana. Justin Muturi ni kiongozi ambaye amekuwa na msimamo thabiti katika masuala ya kisiasa na kijamii nchini Kenya kama spika wa bunge la kitaifa na pia akiwa waziri katika serikali ya Rais William Ruto. Muturi ameonyesha ujasiri mkubwa katika kutoa maoni yake na kuzungumza ukweli pasipo kuogopa athari yeyote. Hii ni ishara ya uongozi wa aina ya kipekee ambapo anasimamia maslahi ya wananchi licha ya kuwa katika serikali. Katika madai yake kuhusu utekaji nyara na mauaji ya kiholela, Muturi amekuwa akisema kwamba hali hii ni hatari na inatishia ustawi wa taifa, hasa kwa vijana ambao ni rasilimali muhimu katika kukuza uchumi wa taifa. Alimwambia Rais Ruto kwamba ni vigumu kuzungumzia maendeleo ya uchumi ikiwa taifa litashuhudia visa vya mauaji na utekaji nyara. Huu ni mtindo wa uongozi wa kweli ambapo Muturi anadhihirisha kwamba ufanisi wa uchumi hauwezi kutekelezwa kwa kuwaachilia vijana kuwa katika hali ya hatari na ukosefu wa usalama. Kiongozi huyu ameonyesha kuwa ana ujasiri wa kusema ukweli kwa rais na serikali licha ya nafasi yake katika serikali, na hii inampa umaarufu kwa kuwa mtu ambaye anahakikisha kwamba masuala ya kijamii yanaangaziwa bila hofu ya kutumikiwa au kutimuliwa au kukosolewa. Anajua umuhimu wa kuwa na usalama wa kutosha ili vijana waweze kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi na kwamba maendeleo ya uchumi hayawezi kufikiwa kama watu wanajiweza ama wanajiweka katika hatari kubwa. Kwa hivyo, Justin Muturi anajulikana kama kiongozi shupavu ambaye anasimama kwa haki na usawa bila kujali nafasi yake au athari zinazoweza kutokea. Hii inamfanya kuwa na heshima kubwa miongoni mwa wafuasi wa kisiasa na wananchi kwa ujumla. Hiyo ndiyo tahariri ya hii leo. Jina langu ni Isaac Leonard.